Gentlemen, hit them up with this one.
Khaby Lame ama Khaby Lame, huyu ndiye king upande wa TikTok kwa na idadi kubwa sana ya wafuasi kwenye mtandao huo. Mpaka sasa anashika nafasi ya kwanza kwa na idadi ya wafuasi milioni 144.7 na amekwisha kuivunja rekodi ya mrembo ambaye alikuwa akishika nafasi hiyo ya kwanza kwa kuwa na idadi kubwa sana ya wafuasi upande wa mtandao huo ambaye anaitwa Charli D'Amelio. Na maudhui yote ambayo amekwisha kuyapandisha kupitia kwenye akaunti yake, Khaby Lame ana jumla ya likes bilioni 2.3. Huku ndiko ambako jamaa ameweza kujipatia umaarufu mkubwa na ni star ambaye amekuwa akitengeneza pesa kupitia endorsement deals pamoja na matangazo ambayo amekuwa akiyapata kupitia kwenye makampuni makubwa. Na kama ufahamu, huyu jamaa makazi yake ni Italy, licha kuwa ni mtu mwenye asili ya Senegal, yani wazazi wake wanatokea Senegal, na ana umri mdogo sana, ana umri wa miaka 22 tu. And kwenye maudhui yote ambayo amekuwa akiyapandisha kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter, video zote amekuwa akiyapia na hazungumzi kabisa, yani video zote zimekuwa hazina sauti, na hii ndio idea ambayo ameweza kujitengenezea kwa muda mrefu, takriban miaka miwili, na watu wengi sana kushangazwa kwa nini azungumzi kwenye video zake, lakini zimekuwa zikitazamwa kwa wingi sana. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wanatamani siku moja kumsikia huyu jamaa akizungumza na kujua maybe anazungumza lugha gani ama sauti yake ina sound vipi tangu watu waanze kumfuatilia kupitia mtandao huo wa TikTok. Sasa star huyu amekuwa gumzo kwa sasa kupitia upande wa Instagram, na hii ni kutokana na moja kati ya video kusambaa ikimuonesha akizungumza kwa mara ya kwanza, tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa tayari wanafahamu ya kwamba huyu jamaa huwa azungumze kupitia video zake. Na hii ni video ambayo inaonyesha moja kati ya shabiki amemfuata, yani anamsogelea na kumwambia kwamba nimekuletea zawadi. Hii ni picha ambayo jamaa ameichora kwa mkono, so Khaby anaipokea, alafu anasikika kwa kumwambia kwamba asante sana kaka. Hii ni kwa mara ya kwanza kumsikia Khaby akizungumza tena kwa lugha ya Kiingereza. Ni takriban sekunde 7 tu ambazo zimeweza kutumika upande wa video hiki, kipande kilicho video ambacho kwa sasa kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, hasa kutokana na nguvu ama ushawishi aliyokuwa nao huyu jamaa na image ambayo alikwisha kujitengenezea kwamba yeye huwa hazungumzi kabisa. Na kama nilivyokuambia, huyu jamaa makazi yake ni Italy, lakini hapa ameweza kutumia lugha ya Kiingereza. So kama nawe pia uliwahi kutamani kumsikia jamaa akizungumza na kuwekea video hii, msikie Khaby Lame akizungumza, king wa TikTok ambaye anaongoza kwa kushika nafasi ya kwanza ulimwenguni kwa kuwa na idadi kubwa sana ya wafuasi. Hii hapa ni SNS Management.
Excuse me, Khaby, I drew you. Whoa! Thank you, bro. You're welcome. Yo, nice to meet you.